VibrationTV, burudani masikioni pako.
Alright, mtazamaji wetu wa VibrationTV, my name is Blue Boy Entertainment Reporter, na leo kuna best interview kama unavyoona hapa ni Viva Vijeshi kutokea hapa VibrationTV. Ukisikia Viva Vijeshi basi ujue ni Blue Boy Entertainment Reporter pamoja na mwenzangu na mimi Topaz GR Mr. Kagombe Kadogo. Na leo topic ni moja, ni kuzungumzia kuhusiana na issue ya msanii Nyago Man. Kama unavyojua Nyago Man sasa hivi yupo njiani, ameposti baadhi ya video zikimuonesha yuko njiani akielekea jijini Baraka DRC hapo kwa ajili ya kufanya show. Hebu ni sasa niko na Topaz GR Mr. Kagombe Kadogo, tuende kuzungumzia kuhusiana na topic hii. Je, kwenda kwa Nyago Man DRC Baraka kwenda kufanya show, je, ni kitu gani ambacho kitamuongezea kwenye muziki wake ama ni faida zipi ambazo atazipata pia na hasara zote tutazungumzia tukiwa hapa hapa VibrationTV. Mimi ni Blue Boy behind camera, tuko na director Dos kaka anakuaje.
Fresh kama kawa.
Yeah, Mishes Code.
But good God and a bless, sijui wengine wameamkaje huko.
Upande wetu tuko poa kabisa, labda kwa mashabiki zetu.
Yeah.
Yes.
Mashabiki wameamkaje?
Yeah, watatujibu kwenye comment. Yeah, labda tuanzie hapa kuhusiana na issue ya msanii Nyago Man kwenda DRC Baraka kwenda kufanya show.
Au sio?
Kwako kwanza hili unalichukuliaje?
Swala kama na hili ni swala kubwa kwa sababu nimeangalia status ya Nyago Man.
Yeah.
Nyago Man ni msanii ambaye tuseme sasa hivi anataka kwenda kimataifa.
Yes.
Maana vitu vyake vingi sana hataki kufanyia nyumbani kwetu tena, ashakuwa msanii pembeni. Maana nikiangalia kwenye status yake kwenye caption hapa kuna wasanii wa Kongo ambao kuna Drama Boy, kuna Bruno, kuna jamaa asema Mjeda na kuna Babu Johnson.
Yeah.
Hapo katikati yupo Nyago Man live Baraka.
Yes. Yeah.
Kwa ni hatua kubwa pia, ni hatua kubwa pia.
Yeah. Yes.
Natakiwa tumpe support.
Hapo umesema kwamba Nyago Man ana matamanio ya kwenda kimataifa.
Yeah.
Na hii itakuwa ni faida kwake tu ama na kwetu pia?
Itakuwa ni faida kwetu kwa sababu wanatambulisha kuwa kwenye nchi ya wakimbizi kuna mojawapo ya watu ambao labda wanajielewa, afu kuna vipaji vingi sana.
Yeah. Yes.
Yeah.
Before tulimzoea Nyago Man akienda sehemu alikuwa anaenda na Dogo Zuu.
Yeah.
Lakini sasa hivi tumemuona amemuongeza na Janja Nesto. Yeah, amemuongeza na Janja Nesto. Kwako kwanza hii unachukuliaje?
Nyago Man aweza akamwacha Janja Nesto, maana nikiangalia kwenye hit song ambazo ataenda kuperform Baraka, kuna Reply, kuna It Is My Time, ya kuna ile sijui nakupenda, unaona?
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna ngoma nyingi ambazo amefanya collaboration na Janja Nesto. Kwa lazima aende na Janja Nesto ili kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kinaeleweka. Maana akisema aende bila Janja Nesto, ya kuna mojawapo vitu ambavyo vitamsumbua.
Yes.
Maana aweza kamata Dogo Zuu kwa sababu Dogo Zuu ndo tuseme ndo sauti yake ya pili.
Yeah.
Ya, ndo kama hivyo. Kwa hiyo Janja Nesto ana haki ya kuenda kwa sababu Janja Nesto amefanya collaboration naye nyingi sana ambazo zimeenda hit song.
Yeah.
Yeah.
Vipi kuhusu Bob GM?
Bob GM, so tuseme Bob GM afanyi ngoma nyingi sana na Nyago Man.
Yeah.
Na sikumbuki kama kuna hit song ambayo amefanya Nyago Man siku hizi ambayo labda inaweza enda kuperformiwa Baraka.
Yeah.
Sifahamu kabisa.
Haufahamu kuhusiana na hilo.
Sifahamu.
Ya, lakini kuna uwezekano katika ngoma ambazo utaperform uziweke, yani kukuwe kuna ngoma za msanii mwingine lakini ukaenda ukaperform wewe mwenyewe. Yani hadi verse zake ukazipiga mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Lakini ye kaamua kwenda na Janja Nesto kabisa ili aweze kunani. Huenda kungekuwa hata na uwezekano angeenda peke yake. Wewe unahisi kama ni kipi hasa kingine kikubwa ambacho kipo kwa Janja Nesto ambacho kimemfanya apate hata nafasi ya kwenda na Nyago Man?
Ya Janja Nesto tofauti na collaboration, Janja Nesto ni msanii ambaye tukisema Kirui Bisoshi, yani ni msanii labda ambaye ana uwezo wa kujibeba peke yake.
Yes. Yeah.
Maana nikiangalia Piskali, ngoma Piskali Janja Nesto alianza kupost kwenye official account yake Janja Nesto. Lakini baada ya hapo Nyago Man ndo alichukua, akaidhamini yule jamaa ambaye anaitwa Maokoto.
Yes.
Maokoto akaidhamini. Baada ya Maokoto kuidhamini ikapostiwa kwenye Kirui Bisoshi. Kwa Janja Nesto ni msanii labda hata wakisema Kirui wamwache peke yake ana uwezo wa kujibeba mwenyewe. Maana Janja Nesto kipaji anacho. Tofauti na wasanii wengine.
Wakisema mwache peke yake anaweza akajibeba mwenyewe.
Anaweza kujibeba mwenyewe. Maana Janja Nesto hawezi akakosa management. Unajua ukifika kwenye level kama ya Janja Nesto, maana Janja Nesto ni msanii ambaye labda hajawahi kuchukua tunzo ya upcoming lakini tumeweke kwenye legend.
Yes.
Unaona?
Umeweka kwenye legend.
Kwa sababu hajawahi kuchukua tuzo ya upcoming. Janja Nesto sasa hivi ana kama mwaka mmoja kama miaka miwili kama sijakosea.
Ana muda mrefu kwa sababu Janja Nesto kaanza muziki before zaidi sana Tigers Music, akaacha akaja huku. Kwa hiyo ana muda mrefu.
Kwa tuseme tushamweka ni legend japokuwa hajachukua tuzo yoyote ile.
Yes.
Kwa ni mtu ambaye ana uwezo hata akisema mimi nasema leo natoka Kirui Bisoshi na najibeba peke yangu.
Yes.
Yeah.
Kwa ukubwa wa Nyago Man, unahisi show itakuwaje?
Ukubwa wa Nyago Man tuseme wasanii wengine labda tujawafuatilia kwa sababu tukija kusema sijui kwamba ukubwa wa Nyago Man labda utakuwa wa kitofauti.
Yes.
Na kuna wasanii wengine labda kule Baraka wamejipanga wanasubiri, wanajua Nyago Man anajua anakuja, maana Nyago Man anajulikana.
Yes, yeah.
Wanasema Nyago Man anakuja. Na Nyago Man hivi anavyokuja lazima tujipange.
Yeah, inabidi tujipange, yes.
Kwa sababu mtu na kwao ndo anasemaga.
Yeah.
Mtu na kwao. Labda wale ni mastaa zaidi ya Nyago Man kule nyumbani kwao. Kwa tukisema tujiscuss sijui kwa ukubwa wa Nyago Man, sijui anaweza akifika kule atafanya vitu vya kitofauti labda.
Yeah.
Lakini unajua kuna wasanii wengine kule wana
Yes, tunajua kwamba kuna wasanii wengine, lakini kwa mtazamo wako, kwa ukubwa wa Nyago Man, unahisi ataenda kutuangusha ama atafanya kile ambacho sisi huku ambao tuko nyumbani tunakitegemea akifanya?
Nyago Man kutuangusha haiwezekani.
Yes.
Cha kwanza hicho. Nyago Man kutuangusha haiwezekani.
Yeah.
Ya, haiwezekani kwa sababu tukiangalia Nyago Man ana hit song nyingi ambazo labda zimetembea. Zimetembea kabisa kwa sababu Nyago Man kitu ambacho kinamtetea sana ni hit song zake.
Yes.
Na ile kuongea kwake nini, unajua mtu hata kuongeaji wake japokuwa na kitu lakini inaonekana kama una kitu kikubwa. Ndio kitu ambacho waga kinamtetea sana Nyago Man. Kwa tuseme tu kitu ambacho watu wengi wameshangazwa nacho ni kumpeleka Janja Nesto.
Yes, yeah. Hata mimi nimeshangaa sana kwa sababu before nilikuwa sijazoea hiyo kitu.
Kumpeleka Janja Nesto. Tunaelewa Nyago Man akienda sehemu anachukua zake nani Dogo Zuu wanastua.
Yeah. Dogo Zuu, yeah.
Lakini kitu kingine ambacho labda mimi naona kama uwaga wanakosea sana watu wa, yani wasanii wao mko na kuperform nje, uwaga wanaacha madensa.
Yeah.
Ukiwa star msanii unatakiwa utembee na madensa wako. Yaani unajua unachukua fulani fulani, unachukua Alaska, Baba Kaila, Grace Dancer, unawaambia tupige zoezi tarehe fulani tunaingia Baraka kufanya show.
Yeah.
Kuna kina Diamond anatembeaga na kina Moziobo, kwa hiyo unatembea na madensa wako, lakini akina Nyago Man waga watembee na madensa.
Na Nyago mwenyewe waga anasema kwamba Kirui ndo WCB hapo. Yeah, kwa hiyo inabidi aige mifumo yote so. Kama tayari sasa hivi anatembea na Dogo Zuu kama Diamond anavyofanya kwa Zuchu, basi inabidi hata madensa nao waige.
Yeah. Kwa Zuchu.
Itamsaidia sana. Alafu jana nimekutana na jamaa fulani kaposti, amemposti Dogo Zuu, alafu kamweka Uba, alafu kamweka na Stasha. Walikuwa ni wasanii kama wangapi wangapi wa kike. Alafu akaandika pale kwamba hao wasanii kumfikia Dogo Zuu bado sana. Sister anafanya makubwa ambayo sidhani kama watu watakuja kuyafanya. Kauli kama hizi kwanza wewe unahisi ni kipi ambacho zaidi sana kinasababisha watu wao wanaongea hivi?
Dogo Zuu, Dogo Zuu kuna jamaa fulani ambaye anajiita Junda TZ.
Yeah. Yeah.
Aliposti caption fulani ambayo yeah, aliposti caption fulani ambayo alikuwa anazungumzia kuwa ni mwanamke mwembamba, ndo Dogo Zuu, mwanamke mwembamba ambaye amefanya makubwa Nyarugusu Camp.
Mdogo wake na Speed. Yeah. Yeah. Yes.
Unaona, yani mwanamke mwembamba ambaye ana utofauti na wanawake wengine wote.
Yeah.
Dogo Zuu ni mwanamke ambaye labda tuseme anajua kujipambania na sio mtu wa kukata tamaa.
Yeah. Yes.
Kuishi Kirui sio kitu kidogo. Kwa sababu gani akina Nyagio ametoka?
Yeah.
Na kwa sababu gani akina wale walikuwa wasanii wengi kina Rich Kelo, kwa sababu gani walitoka Kirui Bisochi? Unaona? Labda Dogo Zuu amepambana na vitu kama vile. Kwao ni mtu ambaye anatakiwa kusapotiwa tu, maana walianza na wasanii wengi akina Paka, akina nani, lakini wote walifeli. Hatukusema waliacha, tusema waliacha. Ndio hatujui kama waliacha kwa nini. Kwa hiyo Dogo Zuu tukisema kuwa kulinganishwa sio vizuri. Maana Huba ni legend, Dogo Zuu ni legend.
Yeah.
Japokuwa Huba ndo alianza kabla Dogo Zuu. Kila mtu anaelewa hicho.
Yes. Yeah.
Na uimbaji wa Huba na Dogo Zuu una tofauti. Maana ukiangalia uimbaji wa Huba na Dogo Zuu, Dogo Zuu kuna upande ambao huwaga anauweza sana. Na Huba naye ana upande wake ambao anauweza sana. Kwa hiyo sio watu wa kulinganishwa. Dogo Zuu ni wa kulinganishwa na kina Petit Bebe ambao walianza nao. So akina Huba, akina Tina Brenda wale ni level kubwa ambayo ilitangulia kabla yake.
Yes.
Ndo kama hiyo.
Ukimwangalia Nyago Man ni msanii ambaye pigo zake nyingi ni za nje, kwa sababu Nyago Man sasa hivi ana timu mpaka ana meneja ambaye anasimamia kazi zake, tofauti na wasanii wengine. Japokuwa ana meneja, lakini unakuta meneja anakuwa asimamii sehemu yake kama meneja.
Kama nini?
Hii hatua ambayo Nyago Man, yani Nyago Man anachukua hatua, yani anachukua anaiga maisha ya wasanii wa nje. Hii kwake kwanza unaweza ukaiongelea.
Kuiga life ya nje.
Yaani tuseme life ya nje, kwa sababu hata miondoko yake sasa hivi ni ya nje nje, kwa sababu ni mtu ambaye mpaka anamiliki meneja. Yaani meneja anafanya kazi kama meneja, tofauti na meneja wa wasanii wengine. Wao ni meneja lakini wanafanya kazi kama, yani unakuta meneja anafanya kazi kama bosi, na wakati bosi sio meneja.
Kama boss.
Ya, lakini meneja wake anafanya kazi kama meneja. Hiyo unaweza ukaiongelea.
Hapo kwenye swala la Nyago Man yaani kushikwa na watu wakubwa sasa hivi.
Yeah.
Unajua ndio maana nilisema mwanzo Nyago Man kitu ambacho kinamtetea sana ni swala la yani anavyojiweka peke yake.
Yeah.
Uongeaji wake, mfumo wake nini.
Lakini wanasema kwamba msanii hapaswi kuongea ongea sana, inabidi mashabiki wamuelewe.
No, unajua msanii ni mtu mwenye matukio.
Yeah.
Ukitaka yani kuwa mwanasanaa unatakiwa uwe mtu mwenye matukio, kwa sababu msanii ni mtu ambaye anatakiwa kuwa asilale. Kwa amefanya hivi tena, amefanya hivi tena.
Yes. Hata usiposti nyimbo inabidi ufanye tukio, watu wakuongelee, media zikuongelee.
Ehe. Ndo kawaida tu. Hata Harmonize aliachana na Ibra, lakini aliposti ngoma na Ibra kwa sababu anataka azungumziwe.
Yeah.
Watu waseme, "Hey, Harmonize anatafuta kiki, anatafuta nini?"
Yes.
Kwa ndo usanii. Na Nyago Man mpaka amefikia kupata management, alikuwa anachukuliwa na Fizland. Fizland jamaa fulani wa USA ambaye alikuwa anadhamini Nyaru Vibe kama sijakosea.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni watu ambao wana userious na ni mtu ambaye labda sio mgawaji wa akaunti yake, ndio maana mpaka sasa hivi anakomaa.
Yeah.
Yani ukiwa msanii sio huyu anakuja unampa account, sio mgawaji, yani account yake anamiliki mwenyewe peke yake. Na japokuwa ashawahi kubebana na wasanii mmoja wapo wa Kiri Resource, lakini bado anao wengine. Bado anao Mr. Maokoto, ule jamaa fulani mwingine, sema tu majina yao ndo amenitoka.
Yeah. Nikianukuu maneno yako hapo umesema kwamba sio mtu wa kugawa account.
Yeah.
Account ameanza nayo yeye, hata ukija bosi inabidi upige naye pale pale.
Pale pale, yani hakupi account yake.
Ya, nikimwangalia kama msanii kama Luxman sasa hivi analia account mbili zimeenda. Account ya kwanza alianza na bosi wake, bosi akamkimbia baada ya account kufika pazuri, akafungua ya pili wakaiiba.
Ikawa Dunia TV.
Ikawa Dunia TV. Ya, msanii kama huyu unaweza kumuongeleaje?
Msanii kama Luxman, unajua mpaka ufikie kwa msanii na wasema wasanii wengi waga hawana malengo.
Yeah.
Hawanaga, so wasanii ambao wana malengo, kwa sababu ukifikia mpaka wewe msanii sio mtu wa kugawa, na mpaka ufikie kumpa mtu akaunti yako awe ni ndugu.
Yeah. Yes.
Maana mimi nikimpa ndugu yangu tutaingia kwenye masuala ya kindugu, naambia amenichukua akaunti watarudisha, naongea na wazee nini, lakini mtu umekutana mtandaoni ama tu ni friendship, anakudhaminia unampa akaunti.
Yes.
Na akaunti ni kitu ambacho labda kina mafanikio kwenye maisha ya mtu. Alafu hususan sana akaunti za YouTube.
Yeah.
Unaona? Mimi unakuja unanipa akaunti yako, naishi nayo fresh, nakaa nayo. Baada ya kama anaanza kuona mafanikio yanaanza kuja, nakimbia nayo. Utakuwa upumbavu wa wewe msanii. Na kulimbaza na zile hela nini 300,000 fanya video. Na kutumia hela ingia shopping nini na nini. Unaona? Ndio maana mpaka sasa hivi hela kina Bidobido Star. Hawazimi kwa sababu wana akaunti zao kwenye masimu zao. Kama unataka ni support ila na akaunti yangu sikupi akaunti yangu.
Yeah.
Ndio kama hivyo ndio naweza nikamshauri ndugu yetu kama Luxman.
Ya, tumalize na hii hapa. Ukiangalia video ya Nyago Man ambayo alikuwa na Janja Nesto hapo njiani, kuna kaklipu fulani wamerekodi. Nyago Man analalamika kuhusiana na swala la kiingilio. Yeye alitaka iwe 5,000 lakini wameweka kama 3,000. Ila Janja Nesto akamwambia kwamba hii hapa ni kama kuwa bless tu watu wetu, watu wa baraka. Na hii ndio hii hapa video.
Hii hapa.
Yes. Ya, ndio hiyo. Ya, kama hiyo. Ndio alivyosema kwamba yeye alitarajia wataweka 5,000 kiingilio lakini wameweka 3,000. Janja Nesto akamwambia no, ni swala la kuwa bless ndugu zetu.
Ndugu zetu.
Ya, ili kuweka 3,000 kwenye show ya Nyago Man ni kiingilio. Hii ina usawa.
3,000.
Yeah.
Ni kufuatana na eneo ambako wanaenda. Unajua Kongo kupata hela ni kitu kigumu bras.
Yes.
Hapo Kongo sio kama camp. Camp nitampigia fulani atanitumia hela.
Yeah.
Unaelewa? Kongo nitampigia huyu hapa atanitumia hela. Lakini una imagine sema da nikisema eti kuwa mimi ndo yule ambaye nina uhitaji wa kujifanya bisho. Maana Kongo kule kupata hela ni vigumu sana.
Yes.
Sio kama nyumbani hapa. Unaona ndo kama hivyo. Kwa ni usawa tu. Ni usawa, hamna shida yote hii.
Hamna shida yoyote hiyo.
Hamna shida yote hii.
Kama kawa kama dawa.
Tusichukue atupoe atuboy, tusichukue muda sana.
Wanasema hatupoi. Hatupoi. Alright, mtazamaji wetu wa Vibration TV, my name is Blue Boy Entertainment Reporter.
Yeah.
Kama ulivyoona hapa nilikuwa na mwanangu na mimi. Ukisikia Viva Jeshi kutokea hapa Vibration TV basi ujue ni Blue Boy na Topaz GR Mr.
Mr. Kabrandi kadogo.
Kabrandi Kadogo. Tumeongea tu vitu vingi, tumeongelea kuhusiana na issue ya msanii Nyago Man kwenda kuperform DRC maeneo pale ya Baraka, na pia kaenda na Janja Nesto pamoja na Dogo Zuu, na hisi kitu kitawaka. Yaani vitu vitakuwa ni fire, na hisi itakuwa ni kesho tarehe 25. Bwana, kama upo DRC maeneo ya Baraka pale, jitahidi uchukue ticket mapema, kwa maana najua kabisa vitu vitakuwa ni fire na vitu vitakuwa ni moto, sio ya kukosa hiyo.
Like, share, donut. Moto.
Behind camera niko na director Dus, mimi niite Blue Boy.
Vibration TV, burudani masikioni pako.